Kwa wale ambao hamnifahamu, labda ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, naitwa Joyce Kiria. Kazi yangu kubwa au wito wangu mkubwa hapa duniani ni kuwawezesha wanawake waweze kujijenga kiuchumi, kuwasaidia maarifa ya kujijenga kiuchumi, kujitegemea kiuchumi, na pili, kuwajengea wanawake maarifa pia ya kutambua mila, tamaduni kandamizi ambazo zimewazuia kwa muda mrefu kufikia kwenye maendeleo, mila za ukandamizaji na mwanamke kujitegemea kiuchumi. Hizo ndio shughuli zangu. Kwa hiyo utakapokuwa unafuatilia video zangu zote ninazozifanya zinalenga aidha kumkomboa mwanamke kiuchumi, mwanamke ajijenge, ajitegemee kiuchumi, kwa sababu unapokuwa na uchumi mzuri unakuwa na sauti, unakuwa na maamuzi, unakuwa unaamua kuishi maisha unayoyataka. Unapokuwa tegemezi, utaishi kulingana na huyo unayemtegemea anavyotaka. Lakini lingine, mila na tamaduni kandamizi. Mila zetu nyingi ni za mfumo dume. Kwa hiyo kama ni mila za mfumo dume zina favor wanaume. Kwa hiyo wanawake wengi wamekuwa katika ukandamizaji, hawaishi maisha wanayoyataka, wanayoyapenda. Kila kitu anachofanya mwanamke kinaonekana kibaya kwa sababu ya mila na tamaduni kandamizi. Kwa hiyo hayo yote ndio nayopambana nayo, na kurudisha hadhi ya mwanamke ambayo Mungu alimpa. Mungu alivyotuumba mwanamke na mwanaume, sisi wote tuliumbwa sawa. Roho iliyoko ndani ya mwanaume, roho iliyoko ndani ya mwanamke, zote ni sawa, tunafanana na Mungu. Manake Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu akatawale dunia. Huyo ndio roho ambayo iko ndani ya binadamu. Hii miili yetu tumepewa kwa kusudi la hapa duniani kwa ajili ya kuongeza dunia na kushirikiana, kupendana, sio kufanyiana ukatili, kupigana. Sasa mwanamke amekuwa yeye ndio victim, amekuwa yeye ndio mhanga, yeye ndio anateseka katika dunia hii, na mimi hicho ndio kitu ambacho napambana nacho. In case ulikuwa ufahamu, basi habari ndio hiyo. Utakapokuwa unaona video zangu, basi ujue nalenga kupinga mila kandamizi, kupinga hata masuala ya wanawake kuwa maskini ni mila kandamizi. Nani alisema wanawake wakae jikoni, wao kazi yao ni kupika kwenye kazi ambazo hawana malipo, kazi zinazotumia muda mwingi, akili, muda mwingi. Unapoanza kuwaza habari za kupikia familia, uende sokoni, urudi, upike, ufue, ufanye usafi, siku imeisha. Miaka na miaka mwanamke anakuwa anabaki anafanya hiyo kazi ambayo haimpi kipato cha aina yoyote. Matokeo yake kundi kubwa la wanawake ndio mafukara, wako kwenye lindi la umaskini. Kwa hiyo unaposikia nayo yaongea, siongei tu kutoka from nowhere, naongea kutokana na mila na tamaduni zetu jinsi zilivyomkandamiza mwanamke, lakini pia sasa na kutoa solution kwamba kama mwanamke anataka kutoka kwenye huu ukandamizaji wa kutokuwa na kipato, wa umaskini, lakini pia wa kutakiwa kuishi ndani ya maboksi fulani, kwamba mwanamke lazima labda abaki kwenye ndoa yenye haijalishi eti kama ndoa inakufanyia ukatili, unyanyasaji, yani uko kwenye ndoa ya mateso. Mila zetu zinataka mwanamke aendelee kubaki. Hakuna mahali yoyote kwenye dini inayosema ubaki kwenye mila na tamaduni kandamizi. Nabii mwenyewe mtumishi wa Mungu Musa alikubali talaka, na talaka zipo zinatolewa, lakini kuna mtu ambaye mila zetu, mababu zetu, sijui nani alikuja kuweka hii mifumo kwamba mwanamke anatakiwa akae hapo ateseke hapo. Ndio hizo ambazo mimi napingana nazo, kwa sababu hata Yesu alizungumzia habari ya hizi, maana eneo ambalo mwanamke anaona kama yani hapo ndio mbinguni kafika ni kwenye ndoa, atapigwa, atakung'utwa, atafanyiwa kila aina ukatili, lakini yumo. Sasa mimi nataka nikukumbushe tu, Yesu alivyoulizwa habari za ndoa alisema hapo mwanzo mambo hayakuwa hivyo. Mungu alivyomuumba Adam na Hawa alikusudia kwamba hawa wamekuwa mwili mmoja na hawatatenganishwa, lakini kutokana na dhambi ilivyoingia, hapo ndio watu wengi wana miss point. Dhambi ilivyoingia ndio hayo mambo yakaanza kufanyika ya ukatili, unyanyasaji. Na siku zote Mungu alishalaani kwamba dhambi, ukifanya dhambi, yani popote ambapo pana dhambi, laana lazima iwepo. Kwa haya mafarakano ni matokeo ya dhambi. Nyie wanawake mnajua ni mambo mangapi ambayo mnatendewa kwenye ndoa zenu ambayo sio haki wala sio mpango wa Mungu. Neno la Mungu linasema mpende mkeo kama Kristo alivyolipenda kanisa. Wengi hampendwi hivyo, mnapigwa, mnanyanyasika, mnafanyiwa kila aina ya ukatili. Sasa kama Mungu mwenyewe alishasema ukifanya dhambi unaambatana na laana, why unaogopa kuvunja hiyo ndoa? Kwa sababu tayari kuna laana juu yenu, kuna dhambi. Mwanaume ambaye anakuchiti, malaya, mbwa, anakupiga, anakunyanyasa, huyo wa kazi gani? Bado unasema hili ni agano. Agano la wapi? Labda agano la shetani, na utakaa hapo, mwisho utafia hapo. Kwa Kwa hiyo yako mengi, yani nina mambo mengi sana ambayo of course kwa muda mrefu niliyofanya harakati hizi za wanawake nimejifunza kwa ajili ya kuwasaidia wanawake, kuwapa maarifa ili waweze kujitambua. Wengi wananyanyasika kwa sababu ya kuto kujitambua. Na hiyo kuto kujitambua inachangiwa na kukosa maarifa, ukosefu wa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo nina uhakika kabisa utakapokuwa unaendelea kufuatilia video zangu mbalimbali, naweza kuzungumzia mahusiano, naweza kuzungumzia masuala ya kiuchumi, naweza kuzungumzia masuala haya ya mila na tamaduni zetu. Popote ninapolenga kuzungumza, nalenga kumtoa mwanamke kwenye fikra za mgando, za ukandamizaji, za mila na tamaduni, kumfungua awe huru na aweze kujua kusudi la Mungu katika maisha ya mwanamke, ili kila mwanamke aweze kuishi kwa uhuru, kwa furaha na amani. Kumbuka kwamba sisi binadamu wote ni roho, tuko ndani ya hii miili. Miili yetu inatupelekesha sana. Usiangalie sana mambo ya mwili, angalia mambo ya roho. Mambo, Mungu ni roho, na ndio maana sisi tunafanana naye, manake tunafanana naye kiroho, roho zetu ambazo ziko ndani ya miili yetu. Kwa hiyo miili yetu tuliyopewa ni miili ambayo tunatakiwa kuitunza vizuri, tusiingiziwe ingiziwe. Wanawake tumegeuka kama laptop ambazo unaingiza flash ya kila namna yenye virus tofauti tofauti, kwa sababu tunaishi kwa kutokea kwenye mwili. Ukishakuwa una mwili fulani, basi unaona huo ndio mwili wa kutumia ili uishi. Hapana, mwanamke, tumia akili, maarifa na uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako ili uweze kuishi na sio kutumia mwili wako. Kiukweli yako mengi ambayo unaweza kuwafundisha wanawake kutokana na experience kubwa nilionayo katika maisha, na wale ambao wataweza kunifuatilia basi na uhakika kuna mahali nitawatoa na kuwapeleka katika kujitambua na kujua thamani yao na kuishi sasa, kujifungua kwenye vifungo vya mila na tamaduni kandamizi na umaskini ya. Kwa hiyo karibuni, endelea kufuatilia video zangu na imani zitakusaidia sana kwa wewe unayetaka. Kama hautaki, sikulazimishi, usinifollow, usinifuatilie, don't comment, don't like, don't say anything. Lakini kwa wewe ambaye ni msichana, ni binti, ni mwanamke ambaye unataka kujifunza, I'm telling you na kuhakikishia kusudi la Mungu mimi hapa duniani ni la kuwafungua wanawake kutoka kwenye utumwa wa mila na tamaduni kandamizi, kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo utakaponifuatilia, na uhakika kuna kitu utakuwa unajifunza na kitakusaidia sana kwenye maisha. Wengi wameweza kusaidika ni kwa sababu tu labda hawasemi, lakini na uhakika wanaonifuata DM wananishukuru kwa sababu wamenifuatilia kwa muda mrefu na wamekuwa very empowered. Na hiyo empowered inayozungumzia ni tofauti sasa na mfumo dume unachukulia kwamba ni ujeuri. Hakuna ujeuri. Mtu unapojitambua ukajua kusudi la Mungu katika maisha yako na ukaishi hivyo, yule ambaye anataka kukuletea masuala ya ukandamizaji utakuwa na uwezo wa kumwambia hapana, mimi hayo maisha mimi sintayaweza. Kwa hiyo utaondoka. Lakini kama haujakuwa na hayo maarifa, maana yake ni kwamba utakubali ukandamizaji, utakubali unyanyasaji, utakubali kila kitu kibaya. Wewe ukifikiri labda ndio Mungu kakupangia, kumbe ni ujinga wako, upumbavu wako. Ndio maana tunaambiwa tunaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu anatuangalia hivi anashangaa, ametupa kila kitu, lakini tunakubali ujinga kwa sababu hatutaki kutafuta maarifa. Haya, karibu sana kwenye dunia yangu, endelea kuenjoy, endelea kujifunza, hasa kwa upande wa wanawake. Nina uhakika mambo ni moto, yani yajayo yanafurahisha.